Simba Sports leo imepata ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya Mtibwa Sugar katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam.
Wa juu yule alotarajiwa kuwa juu amekuja chini, na wa chini tumeenda juu kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo na hii muda si mrefu tutapata hapo, tutakuwa sisi tuko juu. Kwa hiyo wajue tu kwamba Mlungu pakatali, wakili wandu Mlungu pakatali. Binadamu sio wa kuwachezea.
Tuseme safari ya ubingwa sasa imeanza rasmi.
Hii bila wasiwasi tutachukua ubingwa. Niliwahi kusema kwamba Simba tutachukua ubingwa huu tukizidi pointi 10. Yaani hamna timu ambayo itakayotufikia sisi, tutakuwa juu, tuko pointi 10 juu, tutachukua ubingwa. Kwa hiyo wala hatuna tabu, ina maana tunawasikitikia tu ndugu zetu. Ina maana wanashindwa kuelewa, lakini sasa hivi naona wote washaamini. Ile airport walikuwa wanakwenda kutembea kama kwenye msiba. Sasa hivi sasa ndo wanaamini. Ile kupokea airport, kupokea watu ilikuwa wanakwenda kama kwenye msiba. Ehe, sasa wanatakiwa wakae wajue kwamba chawa aliyo kichwani ndo huyo huyo mwandani wao. Wanapouma ufizi basi sumu hutokea kinywani. Kwa hiyo wakae na uongozi wao huo huo, wasikae wanausakama.
Washauri kitu, maana ni mtani wako yule.
Kuwashauri wao. Ina maana wajipange tu nafasi ijayo, wahakikishe usajili wa YouTube haufai. YouTube akisajiliwi kitu kibaya. Kitu unachokifanya kizuri ndio kinakatwa kinaweka. Kwa hiyo waache na utabiri wa YouTube. Wamwambie yule injinia wao waache utabiri wa usajili wa YouTube.
Anakusikiliza engineer kwa
Ndio namwambia sasa. Kwa Kizalamu atakuwa haelewi kwa sababu tutawaambia mengi. Kwa hiyo kama ananisikiliza basi aache, atafute watu wanaojua mpira wasajili. Sisi tulikuwa tunaambiwa oh, Onyango mzee, Onyango leo anajua anachokifanya chema. Yaani tunapata mazao kutoka kwa Onyango. Simba hii kama unaijua, ule ukuta wetu ulikuwa ule ule uliokuwa tunakwenda AS Vita unachezea 5, tunakwenda huko kwa Al Hilal tunachezea 5, lakini hapa kwa Mkapa tunajua kabisa, tulikuwa tunasema kunu kwa kukaja kuisanimie na kubuja kitali, kwamba hapa mtu akija na nguo zake anaondoka uchi, hapa wakija hawawezi. Lakini huko sasa hivi tumemchukua Onyango, unaona tunakwenda huko watu wanaomba wao mpira uishe na ukuta wetu umekaa thabiti. Kwa hiyo wao wanaosema kwamba Onyango mzee, tunawaona Onyango.
Wasubirie siku tutakayokutana nayo ndio watakiona kitakachokuwa.
Haya, asante sana.
Pembe tatu pointi tatu muhimu.
Ndio. Labda unazungumzaje sasa leo mmeweza kupata ushindi wa goli 5-0 dhidi ya timu ngumu ya Mtibwa Sugar?
Mtibwa leo washukuru Mungu ilikuwa mwezi wa Ramadhani, vinginevyo wao walikuwa wanakula mpaka 15 Mtibwa.
10 na ngapi? Yaani 5 mmeona huruma.
15 leo mwezi wa Ramadhani. Tumeonea huruma na isitoshe unajua tena mwezi wa Ramadhani wachezaji wetu wamecheza katika ile hali ya huruma huruma. Ndio maana wamepigwa 5, lakini leo walikuwa wanakula 15 za kutosha.
Leo Simba imefunga, labda tunasema wachezaji wa kimataifa tupu ndio wamefunga. Labda unazungumziaje hiyo?
Hao ndo uongozi wetu na washukuru, wameleta wachezaji wamepoint wachezaji wazuri na matokeo yake ndio kama unavyoyaona. Hatujaokota okota wachezaji si mipakani. Tumetoa kwao na wanacheza timu za taifa za nchi zao. Matokeo yake ndio kama unavyoona ya style ndio hii hapa. Ukiona picha linaisha ujue maandishi, ukiona na paa juu ujue picha ndio limeisha. Yes kaka.
Unamaanisha nini sasa katika hiyo ukiona maandishi, manake ndio mnaelekea safari ya ubingwa?
Tayari unauliza mambo gani tena rafiki yangu? Unauliza mkia nyani uko wapi rafiki yangu wakati unajulikana uko wapi? Picha tayari ilishaisha. Sisi hakuna goli moja mbili, si goli moja, si moja moja, hii hakuna tena.